Hallelujah. Yeah. Future husband and future fathers of this generation in the church. I like the theme, building the foundation of the current and future church. Kujenga msingi wa kanisa la sasa na baadaye. Nafikiri limekaa kiroho sana. Mungu awabariki. Nimeipenda nilivyosoma theme nikaiona nia yenu njema na nikamshukuru Mungu kwamba eti katikati ya kizazi hiki na katika nyakati kama hizi ambazo sisi watu wazima sasa katika umri na katika imani kwa sehemu, na ambao tumeweza kupata neema ya kuishi kwenye generation ya nyuma ndani ya kanisa na ule uamsho mkubwa ambao tuliuona. Nilikuwa nawaambia watu fulani, sisi tumeokoka, kuna wakati yani ile level ya uadilifu ndani ya Kristo na ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya fellowship ilikuwa iko juu katika kiwango cha kutupeleka katika hali fulani kama ya ujinga, lakini haukuwa ujinga mbaya, ulikuwa ujinga mzuri. Nakumbuka enzi au nyakati hizo, akisimama mtu hapa akifundisha mambo ya kuoa na kuolewa, watu walikuwa wanakemea kabisa, yaani anaongea mambo gani? Yaani tulikuwa tunaona kama vile anatupollute, haya mambo gani? Nakumbuka tulikuwa na mimi nimesoma Tanzania hapo, kwa hiyo kuna kipindi tulikuwa na mikutano ya The Big November Crusade inafanyika Jangwani. Sasa ikatokea hapo katikati tuna mpendwa ndugu yetu mmoja, yeye alikuwa mkubwa kidogo kwetu, alikuwa advance Tambaza, akawa ameanzisha mahusiano na dada mmoja. Sasa siku moja wakati tumeenda kwenye mkutano, tukawakuta yule dada katandika kanga alafu amekaa na watu sasa wakawa wameshajua hawa watu kwenye mahusiano. Yaani ilikuwa ni jambo ambalo mnatamani mkisimama kwenye floor, sijui mkenge, sijui mfanyaje, lakini ninachosema ilitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ile nidhamu na ule uadilifu ulijenga hofu nzuri katika maisha ya ndani ya Kristo Yesu. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kulikuwa kuna haja ya kutengeneza ile misingi, kwa sababu ukweli kuna namna ambavyo misingi ilianza kufanyaje kubomoka. Na unapoongea msingi wa kanisa la Mungu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongea msingi wa kanisa la Mungu ni mwenendo wa utakatifu, kwa sababu tofauti yetu sisi na watu wengine ambao wako nje ya neema si jambo lingine lolote, ila sisi tumeitwa kwa mwito mtakatifu, tumetengwa. Na unaposikia neno kuitwa kwa mwito mtakatifu, maanake ni kwamba Mungu anatutaka tutembee kwenye standadi yake bila kujali tunaishi kwenye ulimwengu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo mojawapo linalotuhitaji tuweke msingi mzuri kwa ajili ya kanisa la sasa na baadaye kwa habari ya utakatifu ni swala zima la usafi kwa habari ya mahusiano ndani ya nyumba ya Mungu. Naposema mahusiano, sisemi zile relationship, vile vinavyohusiana mwanaume na mwanamke ndani ya nyumba ya Mungu, lakini including yale mahusiano sasa yanayowapelekea watu kuanzisha mahusiano ili wawe wachumba na ndoa, kwa sababu hapo ndani ndipo eneo mojawapo ambalo kuna mambo mengi ambayo tunahitaji Mungu atusaidie yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa sababu naongea na vijana ndani ya fellowship, vijana ambao tunahitimisha wiki ya wanaume na mmejitambulisha kwamba nini ni kichwa na ni kweli. Kwa hiyo nitasoma kitabu cha Timotheo na Wathesalonike, hivyo vitabu viwili, alafu nitaongea mambo gani, kwa sababu ya muda nitayataja mambo gani yanaweza kutusaidia kudumu katika wito wa utakatifu ili yetu ndio tusaidia kudumu katika wito wa utakatifu kama msingi wa kanisa. Na kutembea katika usafi katika mahusiano yetu ndani ya fellowship au ndani ya nyumba ya Mungu. Ni title ndefu kidogo, lakini nirudie tena kwa wale ambao Mnahitaji kusummarize kudumu katika wito wa utakatifu kama msingi wa kanisa la sasa na baadaye kwa kujiepusha na uasherati. Nimeweka specifically eneo hilo kwa sababu ndilo ambalo limekuwa kama chanzo na wakaka tuishije katika utakatifu, na utakatifu unaotulenga kutuepusha na uasherati, kwa sababu tukisha kuwepo jinsia mbili tofauti, pamoja na mambo mengine ile hali ya miili kwa habari ya kujamiana inakuwepo. Ehe, na kuna wakati kama hakutakuwa na misingi ya mienendo iweje, tukaaje, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea yanayoweza kutikisa huu msingi wa utakatifu. Nilikuwa na kijana wangu mmoja huko nyuma kwenye CASFETA na alikuwa kiongozi nafikiri wa wilaya kama sikosei. Sasa kwa kweli kwenye uchaguzi dada fulani hawepo, dada fulani hawepo. Ya, sasa wenzake wanasema hapana, kwa sababu kuna mwingine ambaye tunafikiri anafaa, na yeye alikuwa sasa na decision power. Dada fulani hawepo, na alipoonekana inashindikana kule, akazunguka kwetu kidogo kuleta proposal kwamba kuna dada fulani yuko vizuri, anampenda Mungu, ana uwezo hiki na hiki na hiki, lakini kumbe motive yake yule dada alikuwa amempenda na nia yake ni kukaa naye karibu hata kwenye huduma. Alikuwa jambo baya, lakini si safi, kwa sababu msingi haukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tahusiana vipi? Kwa sababu inaamua sana utakatifu wetu, na nimetumia neno kishakuwa sterilized, tunasema hivi ni vitu viko sterilized, visafi. Kwa hiyo hata namna ya kushika, namna ya kuendo, na ikatokea kuna mtu tu mmoja hapo na kuna kanuni zake hata za kufungua. Ukifungua vibaya kadondokea kitu hapo, tayari umesema unafanyaje? Umesha contaminate. Nalipendaga sana hilo neno, umecontaminate. Na umecontaminate kwa maana hivi kwamba yamkini iko kitu ulichoingiza hapo kimeingiza microbes inavyoenenda ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkao wetu wa kimahusiano na mahusiano kwa maana ya ndani ya fellowship kama hii, tunavyohusiana kwenye huduma kwa maana ya ule ushirika, unapaswa kufata zile standard za kanisa la Mungu la kweli, ili Mungu tubaki naye, kwa sababu Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Hatuwezi kucompromise standard zake. Sio kama mnanielewa wanangu, hatuwezi kucompromise standard zake, hata kama tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni wa uovu. Sisi tumeitwa kutoka huko na tumetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kule kutakaswa tumetengwa, ndio maana ya kutakaswa, tumetengwa na tuko safi. Mungu anatutaka tubaki katika viwango hivyo vya usafi wote. Sasa eneo mojawapo tunalopaswa kuwa safi ni la kujitenga na sexual immorality. Kwa hiyo kama ningeliweza kuliweka somo hili kwa Kiingereza, ningesema what are key principles that can help us to maintain sexual purity, ili tubaki katika yale maisha ya utakatifu ambayo Mungu ametuitia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Sasa baada ya hapo unipate vizuri sana, kwa sababu nitakuwa nakwenda kwa haraka, lakini naamini sitakuchanganya. Nasoma haya maandiko yote matatu, alafu nitaanza sasa kuweka mambo gani yatakayotusaidia to maintain sexual purity, ili tubaki katika usafi na ule utakatifu ambao ndio msingi wa kanisa la Mungu kwa sasa na kwa baadaye. Timotheo wa kwanza sura ya 3, Paulo anamwambia Timotheo maneno haya ule mstari wa 5 anasema nimesema Timotheo wangapi?
Sura ya 3 mstari wa 15 anasema hivi: lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Paulo anamwambia nimekuandikia. Paulo, kitabu cha Timotheo ni kitabu cha kichungaji. Anamwandikia Timotheo kama mchungaji kijana au mzee wa kanisa amepewa jukumu la kuangalia kanisa la Mungu. Anasema nimekuambia haya yote ili nikichelewa, ikitokea nimekawia, basi huu ni mwongozo wa kufundisha ili watu wajulishe watu wapate kujua iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuenenda katika nyumba ya Mungu, ndani ya fellowship ambalo ni kusanyiko takatifu la Mungu mwenyewe, au pale kanisani kwangu ambapo ni kanisa la Mungu takatifu kwa Bwana. Ehe. Yaani ukinielewa hapo tutakuwa tumeanza vizuri sana. Bwana asifiwe. Na hii mentality ikikaa kwenye akili yetu na kwenye mioyo yetu itatusaidia namna ya kuenenda kwa nidhamu ndani ya nyumba ya Mungu, kwa maana fellowship kama hii au pale kanisani kwako, bila kuchanganya kanisa la Mungu ambalo ni la Mungu aliye hai linavyopaswa kuwa na culture na falsafa za kidunia, kwa sababu misingi ya Mungu haijawahi kubadilishwa na tamaduni. Haleluya! So hilo ni andiko la kwanza ambalo nilitaka nisome, lakini kwa habari ya andiko la utakatifu la kujiepusha na uasherati, Paulo anawaandikia Wathesalonike. Nasoma tu huo kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ndiyo mapenzi ya Mungu, au hiki ndicho Mungu anachokitaka, au ndicho Mungu alichokikusudia, kutakaswa kwenu, yani tukishaokolewa. Maana wokovu unaambatana na utakaso, si mnafahamu eh? Tuna package nne zinazoambatana na wokovu. Kwanza kusamehewa, kutakaswa, kuzaliwa mara ya pili, kuwa regenerated na kuhesabiwa haki. Haya mambo manne yanaweka package ya wokovu. Sasa Paulo anawaambia nyinyi Wathesalonike lazima mfahamu kwamba jambo mojawapo la Mungu kuwatakasa ni mapenzi ya Mungu nyinyi mtakaswe, na kipekee kabisa mjiepushe na uasherati. Sio tu msifanye, mjiepushe. Natiwa moyo na haya maandiko ya Paulo. Hawa Wathesalonike si kwamba walikuwa waasherati, tofauti kidogo na kanisa ya Korinto. Korinto Paulo alilivaa kabisa, kwa sababu shida ya Korinto mojawapo ilikuwa ni zinaa. Hawa watu walikaa katikati ya generation ya waasherati, na Paulo anawaambia huko juu, mmekuwa mkienenda vizuri na natamani muenende hivyo hivyo, kwa sababu katika miongoni mwa mambo mengi ambayo Mungu amewaokoa nayo, mjiepushe na uasherati. Na unaweza kusema why uasherati umetajwa hapa? Nilikuwa nafundisha mahali jana, nikasema kiwango kikubwa kimoja kinachoamua utakatifu wa kanisa hizo na utaratibu wa Mungu kwa habari ya kujamiiana, na kujamiiana ndio strongest drive katika maisha ya mwanadamu, ukiachia drive ya kula, drive ya kunywa maji, drive ya kulala. Katika ile physiological need za mwanadamu, the strongest drive ya mwanadamu ni sexual drive au libido, na ni Mungu ameiumba, lakini katika makusudi ya Mungu, Mungu aliweka utaratibu namna gani mwanadamu atimize uhitaji wa kujamiiana. Kwa hiyo ameweka maandiko watu wanapotii, kwa sababu unapotii maagizo hayo na kufanya, unaonyesha kiwango cha juu mno cha obedience kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio uhitaji unaoweza kumfanya mwanadamu kwa urahisi amwasi Mungu. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu ya nature ya ile drive. Mungu hakukataza kufanya sex, ametoa utaratibu wa namna sex inavyotakiwa kufanyika. Si mnafahamu hiyo? Wengine wananiangalia kwa macho mawili.
Lakini ndio hivyo kibiblia. Hakukataza kufanya sex kwa sababu ndio aliyeiumba, ni baraka, it's a sacred thing. The only issue ni kwamba Mungu ameifanya kuwa takatifu mno kwa kuiwekea maelekezo, na Mungu anataka jambo la sex lifanyike ndani ya covenant ya ndoa. Cha ajabu sana, na haijafundishwa makanisani, lakini ukifuatilia utaratibu wa Mungu kwa habari ya kutimiza sexual needs utashangaa tangu Agano la Kale mkao ambao Mungu aliuweka. Hatuna muda huo, Mungu akitujalia wakati mwingine, lakini nilichotaka nione hapa kwamba ni mapenzi ya Mungu tukisha kuokoka tujiepushe na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ule mstari wa 4 anasema kila mtu ajue jinsi ya kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Nimeandika tafsiri moja nikasema hivi, mapenzi ya Mungu ni ninyi mtakaswe ili mjiepushe na uasherati, na kila mmoja wenu ajifunze. Nimeipenda hii tafsiri, ajifunze kutawala mwili wake mwenyewe katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo kuna kitu pia cha kujifunza. Andiko lingine la tatu la mwisho kabla sija mention sasa mambo gani yatakayotusaidia kwa sababu ya muda. Na sasa Paulo anamwelekeza Timotheo namna ya kuishi. Timotheo ni mwanaume kijana mtumishi wa Mungu, kama ambavyo wanaume mlioko hapa leo vijana. Si ndo tumeshajiita kwamba sisi ni nini? Ni kichwa cha familia. Na kiongozi pale mwanangu akakazia akasema kukazia hiyo message. Na ni kweli, na binti zangu muelewe, tutafundishana siku moja au nitamwambia mke wangu siku moja aje kufundisha. Mke wangu ni mwalimu mzuri sana wa somo la submission, na amekuwa mwalimu si kwa maana ya kuongea, kwa sababu mimi namfahamu. Unajua kuna mtu anaweza kaongea, afu unajua hamna mtu anayefahamiana zaidi kama mume na mke. Unaweza ukaongea hapa madhabahuni stori zako na emotion zako na vitu hivyo vipata AI, lakini mume wako au mke wako ndo anasema unachokisema ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo wadada, kama mna siku yenu wadada, muiteni mke wako awafundishe practical aspect za submission, kwa sababu amekuwa mke submissive kweli kweli. Pigeni makofi basi hata kama haipo. Mbona mnaona wivu? Kwa sababu kuna changamoto nyingine kubwa sana, kubwa sana. Mimi nimesimamia sasa ndoa karibu 20 mpaka sasa hivi tunalea. Moja ya changamoto kubwa tunaokutana nayo kwa namna ya kurelate Timotheo. Sasa sikiliza mstari wa 5, lakini imeenda wapi tena? Timotheo wa kwanza sura ya 5 na soma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema mzee usimkemee, mzee usimkemee. Haya mambo tutafundishana siku nyingine. Maana pia tuna majenzi siku hizi adabu. Huyu kijana wangu wakati naongea naye anasema mzee alimisbehave. Nikagombana naye, nikamwambia sasa ulifanya kosa mbaya sana na kugombana na mzee wako. Akasema niligombana naye na ndio maana tukapishana naye kabisa hata kwenye jambo langu la nani. Nikasema tukishatengeneza hapa tafuta namna ya kuongea na mzee wangu. Sasa mzee wangu aliniambia mimi nadharau. Kama ni kweli, kama ulimwambia hivyo ulichoniambia nadharau. Sasa Paulo anasema mzee usimkemee. Ya, nilikuwa namsaidia mtoto wangu mmoja mtumishi wa Mungu siku moja aliona jambo fulani halijakaa vizuri na mtumishi wa Mungu. Sasa akareact. Baadaye akaniambia, unajua hao wazee wasipokuwa na watu wa kuwakemea wataendelea hizi tabia. Kwa sababu watu wako ni mwinjilisti kama mwanangu Evans pale. Unajua wainjilisti wana milipuko. Sasa Biblia inasema mzee usimkemee, sawa eh? Bali muonye kama baba, alafu na vijana kama ndugu. Huyu ni Paulo anamwambia vijana, kwa maana wale vijana wanaume wenzake. Mstari wa pili, wanawake wazee kama mama. Alafu anamwambiaje kwa habari ya Wanawake wa kike, wanawake vijana kama ndugu wa kike katika usafi wote. Sasa kama una Biblia unayo, underline hilo neno katika usafi, maana hapo ndipo panapokuwepo changamoto, motive. Ehe. Yaani mtu anaweza kawa na ukaribu na dada fulani yuko kwenye praise hapa, sio kwa sababu anataka kumtia moyo, yaani tayari ana maono yake kichwani, ana mafeelings yake kichwani, ashamuomba namba, usiku ametoka kwenye mazoezi. Natolea mfano, hawako hapa fellowship. Haleluya mwenyekiti, hapa hawapo. Natolea mfano. Ehe, ametoka kwenye mazoezi hapa, anamuinbox, sio kwa kumtia moyo au kwa mshukuru, ataanza tu mazungumzo mengine, habari nyingine, ataanza kufanya tunaita fixtures, yani zile kumsifia kupita maelezo, na umeimba vizuri, sauti yako nyororo na nini, lakini deep inside si katika usafi. Umenielewa pointi yangu? Umenielewa pointi yangu? Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu ya muda sitaki kukaa sana hapo, na vijana wa kike au wana vijana wanawake wa kike kama anasemaje nini? Kama ndugu, tafsiri za Kiingereza anasema as sisters. Ukweli tunasema kwa sababu ya muda mwenyekiti, huwa tunasema hivi, mahusiano ya vijana wa kiume na vijana wa kike ndani ya fellowship na ndani ya kanisa la Mungu yanapaswa yabaki kama kaka na dada, familia, yaani kama vile kaka na dada ndani ya familia yako, unless huyo mtu umetangazwa naye madhabahuni. Kwa maneno mengine, hata kama una mahusiano ambayo bado hayajatangazwa, kuna vitu tumeanza kuvifundisha. Kuna vijana wakishachumbiana au sio kuchumbiana, wakishaanza kukubaliana kwenye mahusiano, kesho anaanza kumuita sweetheart, baby, honey, mpenzi, maneno ambayo ni very romantic. Umeelewa eh? Paulo anasema huwezi kumuita dada yako kipenzi. Of course neno kipenzi lina maana pana. Lakini kuna ile neno kipenzi ambayo wewe unajua hili neno kipenzi linamaanisha nini kwa huyu dada au kwa huyu kaka. Sasa wanangu, mmesema mnataka kurudisha misingi. Haleluya. Sisi tunataka turudishe misingi. Misingi yenyewe ndio hii. Utakatifu hauanzi kwanza nje kwenye motive ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni utakatifu wa mawazo, wa maneno mpaka wa matendo. Kwa hiyo huo ndio mkazo wangu na meseji yangu kubwa ya kwanza kwa wanaume wa CASFETA katika sikukuu yenu ya leo, lakini kadhalika na mabinti zangu, kwa sababu it goes both sides. Unaweza ukampenda kaka, ni kweli, na ukapata naye love clash, kwa sababu zipo. Mungu akupe. Paulo anasema kwenye Wathesalonike, kila mmoja ajifunze namna ya kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Umeelewa pointi yangu? Sasa hatuna muda nikutafsirie neno utakatifu na heshima lina maana gani, lakini nimalize kwa kukuambia sasa tunadumu vipi katika maisha ya utakatifu na kujiepusha na uasherati kwa sababu ya muda. Moja, mimi nimeandika hapa, define your personal standard clearly and commit to them, tangu mwanzo. Yaani hata kama hauna mahusiano sasa, kama Mkristo tu, binti Mkristo, kijana Mkristo, define value zako, define standard zako za Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwa habari kina Daniel, Shadrach na Abednego, anasema waliazimia mioyoni mwao wasijinajisi. Fanya azimio kwamba mimi hapa sasa hivi namuomba Mungu sintalala na mwanamke mpaka niingie kwenye ndoa. Hayo ni maazimio, umeelewa eh? Mimi kwa neema ya Mungu hata kama nitaingia kwenye mahusiano sitaingia kwenye romantic relationship mpaka niingie kwenye ndoa takatifu. Lazima uwe na standard ambazo tayari umefanyaje, umezidefine. Bahati mbaya huwa tunazidefine after, na wakati mwingine wakati tumesha fail. Weka zile Christian standard values zitakazokusaidia wewe mahali popote kwenye mazingira yoyote. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, kwa sababu ya hali na mkao wangu, ningekaa umekaa na wavulana tupu ningeliwaambia zaidi. Sasa hapa kuna wadada, mabinti zangu, Kwa sababu wakati mwingine wanasema hutakiwi kuongea kila kitu. Ehe, kila kitu. Tungekuwa wanaume tu, kuna jambo ningelisema. Lakini wenzangu hapa walipoingia first year, mimi nimeokoka nikiwa Azania hapo, tumetoka na misingi yetu, tumeenda advance. Unaishi kwenye kizazi iko watu wana date, wanatoka na wenzao na nini, lakini sasa kwa sababu ya kile ambacho umejiamulia moyoni, nimeingia first year hapa, watu wakasema tuanze kuchumbiana, sijui mahusiano, alikuwa anaita huduma, lakini mimi nilishajiwekea moyoni kwa mimi tu, kwa sababu nafahamu hali yangu, lakini pia nilikuwa naangalia ile value ya kule ninakokwenda na kile ninachokitamani, nilijiwekea tu moyoni. Sasa hapa nataka niwasaidie vijana wangu wa first year, wa second year, wengine bado mna safari ndefu. Nikasema sitaingia kwenye mahusiano mpaka napokaribia kumaliza shule, na hayo mahusiano nitakayoingia na kuomba Mungu unisaidie. Kwa kama kuna ajenda ambayo mimi nilimuomba Mungu in a very serious note, wakati wenzangu wanahangaika kudate kufanyaje, I was busy praying. Nasema hivi si kwa kujivuna, kwa sababu miongoni mwa vitu I know for sure nilimuomba Mungu, na kama kuna rekodi mbinguni Mungu anaijua, ni kuomba mke. Lakini haikuwa rahisi. Unajua kukaa lonely, hamna kitu kigumu kama kukaa lonely kwa mvulana. Loneliness zilikuwa zinakuja, na loneliness wakati mwingine zinakupush ufanye maamuzi, na tunasema siku zote ukifanya maamuzi ukiwa lonely, hiyo sio foundation ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya anytime when I go into lonely, namwambia Mungu help me keep. Na by then huyu mama yenu sio kwamba nilikuwa simfahamu, tulishakutana tukiwa form 6 na nilishampenda tangu wakati huo. Mimi maombi yangu yalikuwa Mungu kokote aliko mlinde, kama ni yeye mtunze. Siwatanii, siwatanii. Na hata siku nilikutana naye yuko na mkaka, moyoni nikasema ndo huyu, lakini nikajipa Mungu, akasema lakini Mungu anajua kutunza. Of course Mungu alinihurumia na namshukuru Mungu kwa kunihurumia. Usiniulize maswali mengi, ukitaka maswali mengi njoo namba 30 tutaongea. Kwa hiyo anachosema define your personal standard clearly and commit to them. Yaani yale uliojiamulia, ulio define kwamba hivi ndio viwango vyangu vya kutembea na Mungu katika utakatifu, icommit kwenye hivyo. Umeelewa? Lakini namba mbili, fahamu thamani ya maisha matakatifu na faida zake. Yaani Mungu hatukatazi tu kwa sababu ameamua kutukataza. Na pamoja Mungu anapokusaidia na unapojiwezesha kukaa kwenye usafi na hasa kwa habari ya kujitenga na uasherati, namba moja, unaimarisha fellowship yako na Mungu. Hakuna kitu kinachoharibu uhusiano na Mungu kama sexual immorality. Mimi nafahamu vijana wengi, hata wengine walikuwa kwa na CASFETA hapa. Bahati mbaya sana nikwambie, namkumbuka kijana wangu mmoja natoa ushuhuda kwa sababu ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Alinifuata akamwambia, sio CASFETA hii, sio fellowship hii sasa. Akaniambia, bwana mzee, niko nataka niingie kwenye mahusiano. Lakini nikaja kugundua kwamba alikuja tu kunipa taarifa kwa sababu tayari alikuwa kwenye hayo mahusiano. Sasa nikapima ule wakati alioniambia na kule anakotaka kwenda. Nilimuuliza swali dogo rahisi la kiutu uzima, mwenyekiti, kama utajimudu kumwangalia udada mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Yaani bado tu nyinyi mnasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ehe, nilimuuliza hilo swali. Akasema mzee, tutajimudu kabisa kabisa, Bwana atatupa neema. Nikamwambia sasa mimi ni mtu mzima na nilipita huko kuwasaidia. Najua nia yenu ni nzuri, lakini wekeni boundary, nitaongea huko mbele. Nikawasaidia, fanyeni moja mbili tatu, na hiki mlichokifanya ni kizuri, na mkiweza get time. Na nikamwambia yule kijana, nikamwita pembeni, nikamwambia sasa, ikitokea unazidiwa njoo niambie, au kwenye mahali fulani, wala usione aibu, tutaomba. Ndio maana ya kuwa mlezi, tutasaidiana, tutashauriana. Akasema mzee, haina shida. Of course ilikuwa ndo siku ya kwanza na ya mwisho kuwaona, lakini baada ya pale nilikuja tu kuona picha binti amepakata mtoto. Lakini kijana alinifuata inbox, ana regret. Wanakaa wale watu kwenye ile ndoa, si ni ndoa tuite, maana hata kanisani hawajaipeleka. Lakini yule kijana ana regret kila siku anakuambia, ah mzee, I wish, I wish.
Sasa Mungu hatukatazi tu kwa bahati mbaya, ni kwa faida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kututunza tusiingie kwenye psychological torture. Umeelewa vizuri? Unaweza ukawa na binti kwenye mahusiano, ikatokea huyo binti umefanya naye zinaa, hata kama unampenda vipi, Mungu akikusaidia unaweza ukaexpose ukasaidiwa, na ukikomaa ukabaki nayo, nakwambia utateseka sana. Mungu atakuhurumia, atakusamehe, lakini utakosa ujasiri kwa mambo mengi. Na mimi ni maombi yangu Bwana awatunze, awasaidie, mpite salama. Naongea hivi si kuwatisha, ni kuwafundisha ili Mungu awape hekima na ufahamu wa kuweza kujiandaa. Kwa hiyo nimesema jambo la pili, fahamu thamani ya kuishi pure, ni kwa faida yetu, kutunza uhusiano wetu na Mungu, kutuepusha na negative consequence. Mimi nafahamu. Kwa hiyo Mungu anatukataza kwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasio na falsafa kuona Mungu anakubania sana. Ah ah. Sasa makatazo haya yamekuwa mengi. Ah ah. Mungu atakupa neema, utaingia kwenye maisha ya ndoa na utafurahia hayo maisha ya ndoa kwa sababu yana mbaraka wote wa kimungu na wazazi. Jambo la tatu, avoid situations that weaken your self control. Jiepushe na maeneo ambayo yanadhoofisha self control yako. Hilo ni jambo la tatu. Nimesema moja, weka standard ambazo personal standard. Ehe, yale makubaliano yako binafsi, kwamba mimi nitamheshimu Mungu, mimi sitajinajisi, mimi sitajiingiza katika mawazo machafu, sintakuwa na nia mbaya ninaporelate na mtu wa jinsia tofauti. Hizo ni personal standard. Namba mbili, fahamu value ya sexual purity. Wewe mwenyewe tu naelewa kwamba ni kwa nia njema Mungu anakufanyia hivyo. Lakini namba tatu, avoid situation ambazo zina weaken your self control. Ya Biblia inasema Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 26 ukisoma pale ile mstari wa 41 anasema kesheni, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Ni Biblia. Kwa hiyo usiwe tu, kwa hiyo avoid kama uko kwenye mahusiano, avoid kukaa maeneo fulani peke yako na huyo mtu. Alafu limit physical intimacy before marriage. We have this principle. Mwanangu mmoja leo tulikuwa tunaongea naye aliniuliza, nikamwambia kuna vitu ambavyo binafsi vilitusaidia, haviko kwenye Biblia, lakini we normally say leave everything for marriage. Have that including emotional and physical intimacy. So, mnafahamu kuna vitu viwili tofauti. Mnaweza mkawa hamna physical intimacy kwa maana sexual intercourse, lakini mna emotional intimacy. Yaani mkiingia kwenye mazungumzo, mkiingia kwenye chatting, yaani mnaona kabisa ni chatting ambazo ni kama wapenzi waume na wake. Sasa hivyo vitu vinaleta unajisi na uchafu. Mmenielewa wanangu wazuri? First year kwa wangapi hapo mwaka wa kwanza? Amina. Bwana awape neema. Ya, Mungu awape neema kubwa. Na sijajua wangapi wana mahusiano kwa sababu hamjaja kunipa taarifa, lakini watie nitawaambia jambo la mwisho hapa la muhimu. Kwa hiyo nimesema limit physical and emotional intimacy, na kuwa na spiritual mentor yako mwenyewe. Ukijiona kwamba hapo mbona na cross border hapa, kwenye mafundisho tunapokaa na vijana kwenye somo la mahusiano, kuna kitu waga tunakifundisha kwamba mjifunze kuwa na hard talk, mahali ambapo mtaambiana ukweli, kwa sababu pia mahusiano sio ndoa, hiyo lazima ulifahamu. Na we normally say the only time utakaoweza kudeclare kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, ni tangazo hilo litakapotangazwa madhabahuni. Kabla ya hapo, leave everything for marriage covenant, kwa sababu utafika huko. Haleluya. Namba nne, set physical boundaries ahead of time. Weka mipaka ya kimazingira kabla. Ehe. Unaweza ukajiwekea tu kama ni binti kwamba no inappropriate touch. Kuna wakati mwingine watu wanajisikia kukaa karibu, kugusana na nini, vinaleta unajisi, kwa sababu ushatoka hapo. Kwa kweli wanaume mnafahamu, mkao wako unaweza usio mzuri siku hiyo, hata kama ulikuwa na mpango wa kuomba masaa 3, utashangaa tunaomba unasinzia, kwa sababu tayari kuna unajisi moyoni, umeshafanyaje? Umeshaingia. Na si kwa Na haya maelekezo si kwa ubaya. Again, leave everything for marriage covenant. Yeah. Namba hii nimesema weka physical boundary. Bwana Yesu asifiwe. Sasa physical boundary ni pamoja na kukubaliana tusikutane maeneo ambayo hata tu wadada na wakaka mnaweza msiwe kwenye mahusiano kwa maana ya yale mahusiano, lakini sio vyema na sio ushuhuda mzuri ukamtembelea dada we kila siku una neno la Bwana saa 6 usiku. Yaani saa 6 usiku ndio una neno la Bwana. Dada nakuja rufu hapo au sina kuja hapo na neno la Bwana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukiona vyema mchukue kaka mwingine au dada mwingine, fanya hivyo. Tano, nimalize na ile la tano, stay accountable to a trustful mentor or leader. Na vitu vingi, lakini ngoja nimalize na hili jambo la tano kwa sababu ya muda. Stay accountable to a trusted mentor or leader. Na hapa ni pa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwatieni moyo, muombeni Mungu, Mungu akupe mentor, akupe mtu ambaye ana uwezo wa kukuita. Tunasema a mentor is a person who can call you by your name, yaani akakukalisha akakuangalia usoni kwamba acha huu ujinga. Umeelewa? Eh? Ukikosa huyo mtu kwenye maisha, muombe Mungu sana. Mentor ni mtu ambaye wewe unaweza ukamwambia mzee, yani unaponiona hapa leo, yani kama si Bwana kunisaidia, kuna dada fulani ningemshika ziwa, hali yangu ilikuwa ngumu sana. Yaani mtu ambaye unaweza ukamwambia si vile unavyotaka uonekane mbele za watu, yaani zile struggle zako. Kwa nini? Nitakwambia sababu ninapomaliza. Nimesema mentor ni mtu ambaye unaweza ukawa honest kwako kwa habari ya struggle zako. Honest, unajua kuwa honest, eh? Kuwa mkweli. Yani kwa kweli mimi hapana. Pamoja na moja mbili tatu na weakness hii na hii na hii na hii. Unaweza ukakubali akucorrect kwa unyenyekevu, yaani ukawa tayari kutokujitetea kwamba unajua nimefanya hivi kwa sababu hii. Hapana. Tatu, ni mtu ambaye unaweza ukampa regular update wewe mwenyewe deliberately, hata kama hajakuuliza, kwa sababu hiyo itakujengea ile spirit of humbleness na kukuondolea ile tunaita power of secrecy, kwa sababu power of secrecy ndio inaoua jambo lolote. Likishakuwa siri linakuwa la giza, na ikishakuwa la giza adui ana take advantage. Lakini a mentor is a person who can pray with you, kwa sababu kuna ile coverage ambayo inaweza ikawa juu yako. Unaweza wewe usiombe vile ambavyo unaona, lakini mentor anaweza akawa Mungu akamtumia wakati mwingine kuona hatari ambayo wewe labda imekuwa ngumu kufanyaje kuiona. Kwa hiyo muombe Mungu akupe mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawatia moyo, kama hauna, karibu pale ofisini. Lakini zaidi, mentor ni mtu ambaye wewe mwenyewe umeamua kwamba this one is my mentor. Ni mtu ambaye naweza nikamwamini, anaweza akawa mchungaji wako, anaweza akawa mzee wako, lakini pia kama una baba ambaye mna urafiki naye au ni binti una mama una urafiki naye, ameokoka vizuri, anamjua Mungu, anaweza akaomba na wewe, anaweza Mungu akamtumia kudiscern on your behalf, akafight on your behalf. Mtu wa namna hiyo usiache kumtafuta kwenye maisha yako. Nimalize kwa kusema kuna mambo ambayo ukiyaona na hasa kama uko kwenye mahusiano, yaangalie kama danger sign zinazoweza kukupelekea katika mazingira ambayo yakakuingiza katika hali ngumu. Moja, withdraw spiritual guidance. Ukishaanza kuona tu unajitoa, una withdraw spiritual guidance, uko kwenye relationship, uko kwenye mahusiano, lakini unaanza ku withdraw spiritual guidance, au unaanza tu kujitenga na fellowship, unaanza tu kuficha ficha mambo yako, fahamu kabisa kwamba adui yuko na kusudi ambalo halijakaa vizuri, kwa sababu hauna haja kama nia yako ni njema na kama hakuna vitu vya ovyo kuwa msiri kwenye jambo la kimahusiano. Sio kama umenielewa pointi yangu. Yaani ukishaanza kuona tu kwamba wewe you are hiding, Unajua hiyo hiding inakupeleka kwenye maisha ya usiri ambayo tayari ni danger. Nimeamua nisiseme hizi kwa sababu ni vitu ambavyo vinagharimu. Avoid sana au jichunguze sana, ukianza kuona unaanza kuwa resistance kwenye correction. Yaani mtu anapokucorrect, wa ndugu, tunaona mwenendo wako sasa hivi haujakaa vizuri. Mbona mpendwa, tumeona umesimama simama na anasema mnafuatilia sana. Unajua mimi niko rohoni. Mimi bwana, kuna binti moja tulikuwa naye hapa fellowship wakati tuko hapa. Yule dada alikuwa anampenda Mungu sana. Alikuwa anampenda Mungu sana. Baadaye tukaanza kuona yuko na mkaka mmoja, wako karibu na wote ni wapendwa. Siku moja mimi nilikuwa mwenyekiti wa fellowship, tukamuita, tukaanza kuongea naye mpendwa kwa unyenyekevu wote. Yule dada alisimama akasema, unajua kuna mtu aliniokoa hapa, kuna mtu aliniita kwa Yesu hapa, mnajua nilikookoka mimi najijua mwenyewe vile ambavyo kiburi kikawa juu. Tukamwambia hapana, sisi tuna nia njema. Akasema hapana, mimi sio mjinga kujiachiachia tu, sio mjinga. Lakini mwishoni mwa siku wale watu walianguka dhambini, nakwambia. Na yule jamaa akarudi nyuma, ni mlevi, namfahamu daktari mpaka leo yuko mahali fulani, na wanaishi kwa shida. Yaani yule dada ni daktari bingwa, lakini he is living a very torturous life. Kwa hiyo Mungu akupe neema uendelee kuwa humble. Kwa nini? Kwa sababu kanisa la Mungu limejengwa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza asiseme na wewe akasema na ndugu hapa, au Mungu akasema na mtu akasema na wewe kupitia ibada. Ndio maana nasema ukishindwa kuomba, ukishindwa kusoma neno la Mungu, jitahidi nenda kanisani au njoo kwenye fellowship. Iko neema kwenye makusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishindwa kuomba mwenyewe, ukishindwa kusoma neno la Mungu, jikokote, nenda kanisani au njoo kwenye nini? Fellowship. Unajua unapokuja kwenye fellowship hapa, hii hapa tu Mungu anaachilia nini? Neema. Na kwa sababu ya muda nimalize kwa kusema jambo la muhimu sana litakalokuwezesha na kusaidia la mwisho, usijitenge na neema ya Mungu. Tafuta neema ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 16, na tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya jambo litakalotusaidia kudumu katika maisha ya utakatifu na usafi na kujitenga na uasherati ni kile kiwango cha neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Usijitenge na maombi ya kwako binafsi, ni ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika maombi au yale maisha ya ibada binafsi, Mungu anaachilia neema. Neema ni ule uwezesho wa kimungu wa kusema hapana. Unaweza ukajikuta uko kwenye mazingira magumu, lakini ile neema ya Mungu inakwambia no way, hapa haiwezekani. Jambo la pili linaloachilia neema ni maisha ya neno la Mungu, Bible study. Jambo la tatu, fellowship. Jambo la nne, kukaa chini ya mentorship. Kuna kitu tunaita spiritual coverage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.